Assalamu alaikum, hi everyone, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare marafiki. Guys, video yetu ya leo jinsi ya kutengeneza mkate wa sinia. Twende moja kwa moja kwa mahitaji yetu. Tutahitaji mchele vikombe 4 ulioroweka usiku kucha, alafu utauosha vizuri umwage maji. Tutahitaji tui zito glass 4 pia, na tutahitaji sukari glass 1.5. Pia unaweza kutumia glass 1 peke yake, na pia tutahitaji hamira kama mnavyoona hapo. Yani hayo ndio mahitaji yetu ya siku ya leo. Kwa hivyo utahitaji na blender. Utaweka kila kitu nilichokitaja hapo kwenye blender yako. Alafu guys, kuna video ya mkate wa sinia nilifanya kwa mara ya kwanza, lakini sikuzungumza, lakini kila kitu kilikuwa kama hivi nilivyofanya. Yani everything was like this. But shida tu ni hiyo video sikuzungumza, alafu sikuwa najua kuedit. But hii ndio video yenyewe ya mkate wa sinia. Nitawekea kwa description box, mtaona tofauti ya ile nyingine na hii. Mtajua huwa mtu anaanzia mbali. Yani huwezi kuanzia kitu hapa hapa. The more unaendelea kufanya, the more unakuwa mjuzi ama unaweza. Tutaweka na iliki kama kijiko kimoja hivi cha chai. Alafu weka kila kitu kwenye blender yako kama nilivyoweka mimi hapo. Nilianza na mchele, sukari na tui, alafu na hamira na iliki. Utasaga mpaka upate mchanganyiko wako uwe soft soft kabisa. Yani usiwe na chembe chembe zozote zile. Mkate wa sinia huwa unasumbua sana watu, lakini the more unatengeneza the more unakuwa bingwa. Kama mnavyoona hapo ilikuwa bado nikaregesha tena, alafu ukawa tayari. Na unaweza kusaga mara mbili. Hakikisha unagawanya vile vipimo vyote tulivyovitaja. Hamira unaweza kuweka kijiko kimoja kikubwa ama kimoja na nusu, inategemea na sehemu uliopo. Kama uko sehemu ya joto basi weka kimoja kikubwa, kama uko sehemu ya baridi hata viwili inafaa. Tutamimina mchanganyiko wetu kwenye dishi kama hivyo, alafu tutafinika. Yani tunahitaji upate uvuguvugu ama joto joto. Kwa sehemu niliopo tatizo sana joto. Kwa hivyo ndo nilifinika na huo mfuko wangu, alafu baada kama lisaa hivi, mashallah ulikuwa umefura. Mchanganyiko wako unafaa uumuke vizuri, yani uumuke kama hivyo. Sawa. Alafu baada ya hapo hakikisha unakoroga mchanganyiko wako kutoa upepo wote ambao umebakia hapo ndani, kwa sababu sisi hatuhitaji upepo, tunahitaji mchanganyiko wetu uwe safi. Chukua sufuria yako, unaweza kuweka bata ama mafuta ya kawaida. Weka, na pia unaweza kutandaza huku kando kando, ndo wakati unatoa mkate wako usikutatize. Hakikisha mafuta yako yanapata moto vizuri. Pia unaweza acha mpaka yafuke yani kufuke moshi. I hope mnanielewa kwa hapo. Yani ujue, yani uone kabisa mafuta yamepata kupata. Alafu mimina ule mchanganyiko wako kama nilivyomimina wangu. Guys, yani ukipika kwa style hii basi mkate hautakuangusha, hautakuangusha kabisa kabisa kabisa. Please subscribe kama haujawahi kusubscribe. Utafinika mpaka mkate wako uweze kuiva ama uweze kupata rangi kwa sehemu ya kando. Nimesema ile video nyingine sikuzungumza, lakini hii mtaelewa kila kitu. Guys, mkate wetu kama mnavyoona hapo umekauka vizuri. Yani umeiva kiufupi. Bado tu juu turegeshe kwenye oven upate moto. Na kama unatumia mkaa basi itabidi juu uweke makaa ili uweze kupata rangi kama hiyo. Hakikisha unapata rangi tu kiasi, usiuache sana ukaungua. Mashallah, mkate wetu uko tayari huu. Hakikisha unauacha upoe kabisa ndio uweze kutoa. Usiwe na haraka ya kutoa, manake utapasuka pasuka ama utavunjika. Na mimi nimekuwa mwepesi sana kutoa kwa sababu niliuacha ukapoa kabisa completely, eh? Alafu utakata unavyopenda, utategemea. Nilikata kwa bahati mbaya kando, sikukata center. But mashallah ulikuwa mzuri sana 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 sana. Mkate hauna bingwa huu jamani. Waweza kutengeza leo kwa mzuri, kesho ukakuangusha. Tena tumpata watundu tundu na mchele nimetumia pishori. Thank you so much for watching this video guys. If it's your first time here, please consider subscribing, like, comment and share. Nawapenda sana. Bye bye. All the best.
7 days, 7 nights since my